Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darsa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu ya namba na kutafsiri nyota na kutafsiri ndoto ambazo tunazoziota mara zote. Katika kujibu maswali ambayo niliyoulizwa na wasikilizaji, nikapendelea zaidi niweze kuyafikisha katika ukumbi wetu huu ili watu wengi waweze kunufaika na elimu kama hii. Na swali lenyewe limeulizwa mara kwa mara, ishara, watu wataka kujua ishara ya viungo vyao. Kuna watu wanatikisika sehemu ya maungo yao, ima kichwani anaweza akaona mtetemeko au mtikisiko, au akaona mtikisiko kwenye sikio au kwenye jicho, ambapo zaidi kwenye macho, kati ya jicho la kulia na jicho la kushoto imezoeleka kwa watu wengi, yani ishara hiyo ikawa inawatokea. Na wengine huwashwa katika viganja viwili, ima cha kulia au cha kushoto. Kwa hiyo nikapendelea zaidi kuelezea jambo kama hili. Kama nilivyoelezea kwa ujumla, ni ishara ya mtikisiko ambazo zinazowakuta wanadamu sehemu ya yani viungo vyao. Kuna kichwani, mabegani, shingoni, mdomoni, kifuani, kwenye viganja, mkononi, makalioni, miguuni, popote, basi huwa ina maana zake. Na nitapendelea leo kuelezea ule mtikisiko unaomkuta mwanadamu katika mkono wake wa kulia. Mkono kama tunavyofahamu una vidole vitano, na kila mtikisiko utakaokukuta wewe, ikiwa ni kwenye kidole gumba au kidole cha shahada au kidole cha katikati au kidole cha pete au kidole kidogo, basi ina maana zake. Kwa hiyo ukiona imetokea hali kama hiyo, ima kwa mara moja au imejirudia rudia, basi ujue inakupa taarifa maalumu. Kwa hiyo ikiwa ni mkono wa kulia au mkono wa kushoto. Kwa hiyo nitapendelea leo kuelezea tu mkono wa kulia kama ifuatavyo. Ikiwa ni mkono mzima umekuwasha wa kulia, basi ujue utapokea mali, na mali hizo zinakuwa ni mali nyingi, au mali ambayo itakayokufurahisha zaidi, inakuwa ni mali kubwa, au tuseme ni kitu kikubwa ambacho utakachokipata, utapokea. Na ikiwa imetokea katika kidole chako cha gumba, basi ujue utakuwa umekaribia, umekuwa karibu na mtu mwenye heshima, mtawala, kiongozi, au mtu mwenye karama, mwenye mambo makubwa makubwa kama ilivyo. Na pia vile vile itakuwa inaashiria ni utajiri au heshima kubwa au kupata cheo kikubwa, ikiwa itakuwa mtikisiko huo unapatikana katika kidole chako cha gumba cha mkono wa kulia. Naam. Na ikiwa mtikisiko huo utatokea katika kidole cha shahada, basi ujue kuna watu ambao wanaokusema maneno ambayo si mazuri. Kwa hiyo ukiona unatikisika kidole cha shahada mkono wako wa kulia au kiganja chako cha kulia, basi ujue kuna watu wanakusema maneno mabaya, na ikiwa si maneno mabaya, basi ujue utaumwa zaidi, utapata maradhi makubwa zaidi, au jambo baya litakufika. Na ikiwa utasikia mtikisiko umejitokeza zaidi katika kiganja cha kulia lakini kidole cha katikati, basi ujue inaashiria magomvi, utapata magomvi makubwa au migogoro mikubwa. Na pia ikiwa kinyume chake, inaweza ikawa ni ishara ya kunusurika na matatizo yatakayokuwa makubwa. Na ikiwa ni kidole cha pete, yani kile kidole cha nne kutoka kidole gumba, basi katika kiganja cha kulia, basi itakuwa inakuashiria wewe utapata mali nyingi, utajitosheza na ile shida ambayo ulikuwa nayo, basi ujue itapata ufumbuzi na utaweza kuitatua. Na ikiwa utapata mtikisiko wa mara kwa mara katika kidole cha mwisho kile kidogo, basi ujue utapata heshima kubwa, utapata bahati kubwa, lakini bahati yenyewe itakuwa baada ya kuwa umesemwa semwa, yani umepoteza matumaini, au wamekusema watu maneno mabaya na pametokea matatizo, basi ujue sasa mwisho wake wale watu waliokusema vibaya Watakusema vizuri, watakutaja kwa uzuri, na kwako wewe itakuwa ni neema kubwa. Kwa hiyo kwa hayo nimependa kuelezea, kuonesha haya mambo yanatokea, yana maana zake na yana maana tofauti tofauti. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunisikiliza Maalim Abalhasan Jumar katika darsa. Kwa wale ambao wenye maswali tofauti tofauti na wale wenye matatizo tofauti tofauti, msisite kuwasiliana na mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kufafanua na kuelezea mambo yetu yale ya nyota, maisha ya kila siku. Asanteni.